Azimio la Balfour 1917. Ahadi hiyo ilianza wakati Uingereza ilihitaji pesa katika vita vya kwanza vya kidunia. Kwa hivyo ilielekea familia ya Rothschild ya Israel, ambayo ni shirika tajiri zaidi la Kizayuni. Na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Balfour akawaahidi kuwapa Palestina kama nchi yao badala ya pesa.
Azimio la Balfour ni ahadi ya wale ambao hawana kwa wale ambao hawastahili. Baada ya ushindi wa Uingereza katika vita vya kwanza vya dunia, ilianzisha koloni huko Palestina. Baada ya hapo, ilitimiza ahadi yake na kufungua mlango wa uhamiaji kwa Wayahudi huko Palestina. Wayahudi wakaanza kununua ardhi na nyumba kutoka kwa Palestina. Mwaka wa 1939 idadi ya Wayahudi iliongezeka takribani 320,000.
Uingereza ilitoa hati inayojulikana kwa jina la Kitabu Cheupe kinachopunguza uhamiaji wa Wayahudi kwenda Palestina na kuanzishwa kwa taifa la Kiarabu la Kiyahudi. Ndani ya miaka 10 Wayahudi hawakubali na hati hivyo.
Uingereza ilielekea Umoja wa Mataifa na kuiruhusu kushughulikia suala la Palestina. Umoja wa Mataifa ulipiga kura ya kugawanya Palestina katika mataifa mawili. Amerika na Urusi zilikubaliana kugawanya Palestina mnamo 1947. Rasmi ilitangazwa kuwa nchi ya kweli ya Wayahudi ilianzishwa. Baada ya hapo, baadhi ya nchi za Kiarabu zilikusanyika mwaka wa 1948 kufanya vita dhidi ya Israeli, lakini Waarabu walishindwa katika vita hivyo. Yerusalemu iligawanywa katika sehemu mbili chini ya udhibiti wa Israeli na Waarabu.
Makabiliano ya 1949. Wakati huu Israel ikimiliki zaidi ya theluthi moja ya ardhi na Wapalestina wakawa hawana utaifa. Kisha Israel ikadhibiti vyanzo vya maji, umeme na barabara. Mnamo 1967 Abdel Nasser aliamua kufunga mlango wa bahari mbele ya urambizaji wa Israel, ambao ulisababisha vita kati ya Israel, Misri, Suria na Jordan. Israel ilishinda na kutawala Ukingo wa Magharibi, Peninsula ya Sina, Ukanda wa Gaza na nyanda za juu za Golan huko Suria.
Umoja wa Mataifa ulitoa azimio nambari 242 la kulazimisha Israeli kujiondoa katika ardhi ilizozikalia kwa mabavu. Israeli haikufanya azimio hilo na kuanza kujenga makazi ya wakazi wa Kiyahudi katika ardhi zote za Palestina. Hii ilikuwa ni kinyume na sheria za kimataifa, lakini hoja ya Israeli ni kwamba Palestina hayupo mpaka wakiuke ardhi yake.
Mapinduzi ya kwanza ya Wapalestina mwaka 1987 ilitokea kwa sababu askari wa Israel aliwakanyaga Wapalestina. Wapalestina walianza kujizuia na bidhaa za Israel na kulipa kodi, hivyo Israel ilikabiliana nao kwa vurugu za silaha na swala la Palestina likarejea kwenye eneo la tukio. Makubaliano yalitiwa saini kati ya Israel na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina, lakini yalikuwa kwa urasmi.
Mapinduzi ya pili mwaka 2000 ilitokana na waziri mkuu wa Israeli kuingia msikiti wa Al-Aqsa akiwa amevaa viatu, akifuatana na kundi lenye silaha na kukiuka utakatifu wake. Tangu wakati huu Hamas imekuwa ikifanya mashambulizi dhidi ya Israeli na kusababisha mauaji mengi ikiwa ni pamoja na mwaka 2008 na kuendelea kwa siku 25.
Mnamo mwaka wa 2023, hasa mwezi wa Oktoba, Hamas ilishambulia Israel na jibu la Israel lilikuwa kali zaidi. Iliendelea kushambulia Gaza kwa siku kadhaa na kuua karibu 3,000 kati yao, ambao wengi wao walikuwa watoto. Hatimaye hospitali moja ilipigwa bomu katika Gaza na kuua wengi wao. Watoto wengi waliuawa bila dhambi yoyote.
Kwa kujitolea mhanga kwa ajili ya Palestina.
Suala la Wapalestina kamwe halikuwa suala la dini, kwani Uislamu unakiri Uyahudi, bali ni suala la watu walioibiwa ardhi yao, watu ambao maelfu wanauawa kila siku kwa sababu tu wanatetea nchi yao na haki zao. Palestina haikuwa nchi ya Wayahudi, bali nchi ya Waarabu kwa Waislamu. Vita hivi vitaendelea mpaka Mungu atakaporuhusu na Palestina ikombolewe.